Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Nisipopata ufafanuzi wa kina, basi nakusudia kushika shilingi ya mshahara wa waziri kwa dhamira njema kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati natoa mchango wangu nimezungumzia swala la ulezi kwa wazee wetu, na wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anahitimisha amejaribu kutueleza waheshimiwa wabunge kwamba wazee wanaohudumiwa ni 5,000. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wazee 5,000 wanaohudumiwa ni wale ambao wako kwenye makambi, kwenye vituo. Tunahitaji wazee wetu nchi nzima, bila ya kujali yuko kwenye kituo ama hayuko kwenye kituo, apate stahiki yake anayotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya wazee hawako kwenye mfuko wa TASAF, hawapewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wazee ambao hata jamii zetu tu huko zinashindwa kuwasaidia, wanaweza kusaidia lakini wanashindwa kuwasaidia, ni kwa sababu tu pia na sheria nayo haimlazimishi mtu kwenda kumsaidia huyu mzee. Sasa kwa kuwa serikali ina wajibu wa kumhudumia mwananchi wake, nahitaji commitment ya serikali. Ni lini na ni kwa namna gani inakwenda kusaidia wazee hawa kuwahudumia kwa kupata chakula, malazi, matibabu pamoja na huduma nyingine zote ambazo zinastahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisipopata maelezo ya kina ya kushiba, nitashika shilingi ya Mheshimiwa Waziri.
Mtu wa hoja, maelezo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kunipa nafasi na nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, sio Kunti, Mheshimiwa Kunti kwa hoja yake nzuri kabisa ya kuwatetea wazee. Na mimi niungane na majibu ya awali ya Mheshimiwa Naibu Waziri aliyoyatanguliza, niseme kwamba wazee hawa kwa kweli tumekuwa na sisi tukiwawaza kwamba hivi tutakuwa tunashughulika na hawa tu ambao wako kwenye makambi, lakini na hawa walioko kwenye makambi watakaa pale milele. Wengine si wanakuja na shida tu, wakishapata uwezo wa kuondoka wanaondoka. Tunawaendelezaje? Hilo ni swali tunalo. Lakini tukasema kuna wengine wapo kule kwenye jamii hawangependa kuja kwenye makambi, lakini hawajiwezi, tunawaendeleaje? Tukaketi na shirika moja Tanzania ambalo linahudumia wazee miaka mingi, linaitwa Help Age International, lakini sasa hivi ni local NGO ya Help Age Tanzania. Tukaunda kikosi kazi kikaandika andiko kwamba hata huu usaidizi unaokuja kutoka kwenye mifuko mikubwa inayosaidia serikali yetu lazima wa acknowledge hii intervention hii ya kwamba kuna maisha baada ya utoto, kuna maisha baada ya ujana, tunaelekea uzeeni. Hivi haya mafungu tunayoyaona wanatusaidia, kundi la wazee wanalipeleka wapi? Hili andiko linakamilishwa, tunakwenda kuliwasilisha kwenye hii mifuko mikubwa, Global Fund, USAID na wengine, tujadili nao kuhusu kuwekeza kwanza kwenye magonjwa ya uzeeni ambayo ni nani communicable diseases zinawaumiza sana wazee wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sera hii tunaoisema inaelekea baraza la mawaziri, hii ni hoja imejadiliwa kwenye mabaraza ya wazee ambayo tuliyaunda na tuna baraza la kitaifa. Hii ikitoka sasa, sheria husika zitabadilika kwa mujibu wa sera, mikakati itabadilika, haya masuala ya pensheni yatakuwa huko ndani, na hoja zote za wazee, sio wa kwenye kambi tu, mpaka wa kwenye jamii kwa ujumla wake. Vinginevyo tutakuwa na jamii inayotuletea wazee kwenye makambi. Si tungependa tukae na wazee kwenye makambi, tunataka wakae kwenye jamii. Kwa hiyo hoja yako ni valid, naomba uachie mshahara wangu tuendelee. Siku nyingine baada ya sera kutoka utuulize tunaendeleaje na hiyo mikakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Kunti, umeridhika na hayo maelezo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taifa
Umeridhika ama hujaridhika?
sijaridhika, hatuwezi kuwahudumia wazee wetu kwa kutumia NGOs.
Toa hoja kama hujaridhika.
Natoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge waniunge mkono.
Toa hoja. Hoja haijaungwa mkono. Tuendelee na Mheshimiwa Festo Sanga.